Ndushai, kiukweli mimi nakupongeza sana.
Ndio. Nashukuru sana. Sana tena sana.
Wakati unapokea zawadi ulikuwa very emotional.
Sana mpaka saa hizi hapa.
Unaweza ukatuambia kwa nini kama utajali?
Yes, nikiongea naweza nikaanza kulia kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa naonekana sina future katika maisha yangu. Siku ya leo nimejiona na nafasi fulani. Kama nimeweza hili basi naamini na uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana mbeleni.
Mimi natamani kujua Ndushai ni mtu wa namna gani?
Ndushai ni mtu mkarimu sana, mtu anajali, ni mtu mwenye nidhamu, ni mtu ambaye anapenda sana kujifunza. Kitu ambacho kinanifanya mimi niwepo hapa, napenda sana kujifunza. Kwa sababu wanasema heshima yako ya nje ni matokeo ya kile unachokifanya tukiwa hatukuoni. Watu wakiwa wanioni mimi nafanya nini huko, huwaga najifunza. Nikija ku display kwa watu, wanasema da, huyu jamaa ajitahidi. Kumbe wakati wanioni mimi, nilikuwa napenda sana kujifunza huko ambako nipo.
Wewe ni kwa sababu gani uliamua kutamani kufanya vitu nyuma ya pazia, kujifunza sana na kuweza kupata maarifa? Kuna kitu gani kilikusukuma hasa?
Kama nilivyokuambia, nishakufanyaga majaribio ya kujiua ikiwepo pale Songea nyumbani. Alafu kila anayemtafuta unaona kama hawana msaada hivi. Sasa kuna siku nikasema ngoja nichukue tu maamuzi ya mimi kujiua.
Iringa Talk Show. Iringa Talk Show.